Katika mambo ya kwanza kabisa aliyoyataja Jaafar radhiyallahu anhu ni jambo la tauhid. Sasa hebu tuje hivi kidogo, waangalieni makhurafi. Wao husema katika maulidi wasoma nini? Sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chunguza makini, utakuta sera yenyewe yazungumziwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wakati mwingine hufikia kama kutongoza na kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu na baadhi ya akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwaulizeni, mshasikia hata siku moja kwenye maulidi yazungumzwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini? Alikuwa akilingania watu katika nini, ambao ndio sababu ya kutumilizwa? Kwa nini aliwapiga vita Makuraishi? Kwa nini? Mshasikia kwenye maulidi mkiambiwa? Wala mtu ambiwa. Sababu haya yaenda kinyume na yale waliokuwa nayo. Mshasikia nyinyi kwenye maulidi kuwa leo kwazungumzwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizohimiza watu kuzifuata? Hamjasikia kwenye maulidi watu kufanya istihza na ndevu, wakifanya istihza na watu kupunguza nguo zao juu ya majicho mawili? Yani kuna siri gani hapa kwa hii sehemu muhimu ya sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haizungumzwi kabisa, mbali na kuweka kuwa ni bid'a, lakini hata ule mfumo wao katika kueleza tofauti kabisa na vile inavyotakikana mtu aeleze. Mshasikia nyinyi kwenye maulidi kuzungumzwa Ghazwatu Badrin na kwa nini vile vita vilipiganwa, ama kukazungumzwa Ghazwatu Uhud, vikaelezwa hivi vita, lakini jamaa huambiwa sisi tusomesha sera bwana. Sasa kila mwaka ni pale pale tu, yale yanayosoma nasoma mlango wa kwanza, wala hawa wanaokaa pale kuhudhuria hawaelewi chochote kinachosoma pale. Oni ikisomwa basi ile sauti ikinyonyoreshwa kidogo hivi, ashike kifua chake huko apiga kelele, haelewi chochote. Mbona bwana mfanye uzushi, tusoma sera. Sera ni ipi? Hii tu peke yake, sehemu hii peke yake. Alafu hiyo sera yenyewe inasoma uongo mwingi ukatiwa ndani na ghuluwi ikatiwa ndani, kupita mipaka. Wallahu almusta'an. Angalia huyu sahaba azungumza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa aliyokuja na kitu cha kwanza kabisa ni tauhid. Alikuja kutuambia tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tuache vile vyote tulivyokuwa tukiviomba na kuviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala.